إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab al-hujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua fursa hii katika wakati huu na mliokusanyika katika msikiti huu Masjidi Nur Mwanza. Katika siku hizi ambazo nimekuja hapa, nimezungumza katika vipengele tofauti. Kuna sehemu nimehimiza sana kuhusu elimu na kuna sehemu nimezungumzia jinsi huu Uislamu ulivyokuwa ndio dini ya haki, na kuna sehemu leo nimezungumzia mchana insha Allah, yani tuwe na mabadiliko kwa sababu tuko katika hali ngumu sana Waislamu. Na ukiangalia shida iliyoko sio Uislamu ni tatizo, isipokuwa sisi wenyewe tu hatujakubali kubadilika. Lakini leo na nishawahi kugusia kwamba kwa nini maswahaba wameweza kufanikiwa. Hakuna ila walikuwa na ikhlas na kusacrifice, yani kujitolea. Sio muhanga eti kujitolea muhanga mtu ajifunge mabomu akawapige watu. Kusacrifice kwamba Uislamu lazima ufike pembe za dunia, kwa sababu utakapofika Uislamu pembe za dunia ndipo itakapokuwa kuna ushindi wa Uislamu. Na nikasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu huu, lakini alimtuma na uongofu na dini ambayo ni ya haki. Dini hii ya haki liyudhhirahu ala dini kulli, ili iwe juu ya dini zote, sio juu, iwe juu katika kila nyanja. Uislamu hukuacha kitu. Kuna mambo mengi leo tunayaona, kuona kwamba mambo haya ya kizungu, mambo haya ni ya watu walioendelea, na sisi Waislamu hatuna letu jambo, lakini sio sahihi. Masahaba kwa ikhlasi zao Uislamu umefika mbali na Uislamu umebainisha kila kitu. Haya nishai kuzungumza inshallah, lakini leo nataka kuzungumza janibu nyingine. Nini siri ya mafanikio kuwaona kwamba Waislamu wako katika manhaji iliyokuwa sahihi? Moja katika mafanikio, baada ya kuwa mzee amepata malezi ya Kiislamu, anafuata maadili, unahitaji kitu chengine. Hiki kitu sisi sasa hivi tumefeli, tena tumefeli. Wasiokuwa sisi wanaandaa vituo maalum kwa kubadilisha kitu ambacho sisi ilikuwa tukifanye, lakini sisi tumefeli. Tumefeli wapi? Tumefeli janibu tarbia, sehemu ya malezi. Sehemu ya malezi watoto wetu wengi wanatushinda, ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni za Bwana mlezi wa viumbe vyote. Ukiona umefanikiwa kwenye malezi, Ni taufiki ya Allah, lakini sisi wenyewe tunatakiwa tujitahidi. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu wako hata mitume amemlea vizuri mtoto wake, lakini mwisho ikawa ni mtu aliyepinda, na wala si aibu kuambiwa kwamba wewe shekhe mzima, mbona mtoto wako anavuta bangi? Wakati mwingine kama ulijitahidi, kwa sababu uongofu biyadillah, uko chini ya mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuh alayhi salam amefanya dawa kuwalingania watu wake, lakini mmoja wa kwanza ambaye aliyempinga Nabii Nuh ni mtoto wake mwenyewe. Nabii Ibrahim alayhi salam amefanya dawa ya kulingania watu wake, lakini wa kwanza aliyempinga alikuwa ni baba yake mwenyewe aliyemzaa, na alafu akapingwa na uongozi wenye mamlaka ambao ni utawala, lakini hakurudi nyuma, ameipeleka dawa na ikafanikiwa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya dawa. Baba yake alikufa mapema, hali ya kuwa yeye yuko tumbo la mama yake. Mama yake amefariki akiwa ana miaka 6. Ikabaki ulezi uko chini ya babu yake Abdul Muttalib. Akafariki hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake ni miaka 8. Ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mwenye miaka 8, akachukuliwa na ami yake Abu Talib. Abu Talib, yani nakupa mifano kwamba unaweza ukawa mtu mwema, wafanya uongozi na waongoza watu, lakini watu wako wewe wakakupinga. Abu Talib na Abdullah ibn Abdul Muttalib na Abu Talib ni baba mmoja mama mmoja, na hata kama kulikuwa na maami wengine kama Abbas ibn Abdul Muttalib ni baba yake, ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa babu yake akiwa na miaka 8 hakuchukua Abbas bin Abdul Muttalib, kwa sababu Abbas bin Abdul Muttalib na Abu Talib ni ndugu, lakini ni akhu liab, yani ni ndugu baba mmoja, lakini Abu Talib ni ndugu baba mmoja mama mmoja. Na hii hasa ndivyo ilivyo. Akiwa ameondoka baba, walii mujbiri anayechukua mamlaka ni babu aliyomzaa baba. Akiwa hayupo, kama yuko kaka, yani baba mmoja mama mmoja, ndio anayechukua mamlaka ya kukusimamia wewe. Akiwa hayupo, basi anakuja kaka wa baba mmoja. Akiwa hayupo, anakuja ammi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na kaka baba mmoja mama mmoja, wala hakuwa na kaka wa baba mmoja, bali baba yake amefariki, akawa amebaki babu yake na akabaki ami yake ambaye na baba yake ni baba mmoja mama mmoja, na akabaki na maami wengine. Lakini baada ya kuwa babu ameondoka na wale makaka hawako, mamlaka ya kulea ikachukua Abu Talib. Haya nasema hivi, lakini hasa nasema hata mtu wa ndani katika dini yako anaweza akakupiga vita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigwa vita, ami yake alimuhami, lakini kwa bahati mbaya hakukubali Uislamu, akafa hali ya kuwa si Muislamu. Alipokufa ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitika sana, ami, jinsi ulivyonihami, umekubali kufa njaa na mimi, mpaka miongoni mwa maradhi yaliyokupata ni kwa sababu ya kunihami mimi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia la astaghfiranna laka Allah ma lam unha an dhalika, nitakuombea maghfira kama sitakatazwa. Lakini kwa kuwa katika sheria ya Kiislamu hata awe yoyote ambaye yuko karibu na wewe, manfaa yako wewe nikiwa uko hai, unamwombea dua, unampa nasaha, lakini akifa tu haitakiwi umuombee dua. Kwa hiyo aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la astaghfiranna laka Allah ma lam unha an dhalik, nitakuombea maghfira kama sitakatazwa hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ma kana linnabii an yastaghfiru ma kana linnabii an yastaghfiru lilmushrikin, hawakuwa watu yani mitume na watu wowote wale kuwaombea maghfira wale ambao ni washirikina. Halafu Allah akasema hata kama watu ambao wako karibu nao ni uli qurba, akasema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Ama yule Ibrahimu aliyokuwa amuombea baba yake, pamoja na kwamba alimpiga, kama wewe ilivyokuwa unataka kumwombea ami yako, ilikuwa haijambainikia kwamba yeye ni adui wa Allah, lakini ilivyombainikia Nabii Ibrahimu alikaa mbali, hakumwombea dua. Yani kuonyesha kwamba mtu wako wa karibu pia aweza asiongoke. Nasema hivi na mukadima huu nataka kusema kwamba katika moja ya mafanikio katika hii dunia ni tarbia na malezi ya watoto wetu, ndio zawadi kubwa ambayo tunawapa watoto kuliko jambo jingine lolote. Lakini tarbia katika nini? Tarbia iwe ni katika malezi ya Uislamu. Nabii Yaqubu alayhi salam alipofariki, wasia mkubwa aliowauliza watoto wake, maana Nabii Yaqubu alikuwa na watoto 12, aliwaambia ma ta'buduna min ba'di, mimi nikishaondoka hapa mtamwabudu nani? Sasa hii ni alama kwamba mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa malezi ya watoto wao wanawapa malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasema hivi kwa sababu sasa hivi yani tumepoteza dira Waislamu, tumepoteza dira au watu wamepoteza dira. Tuna changamoto nyingi sana kimalezi kwa watoto. Tuna changamoto watoto wa kike na watoto wa kiume kimalezi. Yaani ukikaa barabarani na ukiishi katika sehemu tofauti, unaweza ukauliza huyu kweli ni mtoto wa Kiislamu hivi anavyovaa? Manake tarbia iko mpaka kwenye malezi. Hizi tabia alizonazo kweli ni mtoto ameleleka katika nyumba ya Uislamu? Mtoto wa kike hivi hivi anavyofanya na anavyovaa, ameleleka katika Uislamu, kwamba malezi ni kitu kikubwa sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, hivyo nyinyi mlikuwepo wakati yalipomhudhuria Yaqub mauti. Idh qala libanihi, pale alipowaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu mimi? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ma ta'buduna min ba'di, mimi nikiondoka hapa mtaabudu nani? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, tutaabudu Mola wako wewe na Mola wa baba zako wewe Yaqub, Ismail ambaye ni Ismail wa Ishaq na Ishaq. Ilahan wahidan, baba zako wewe Ibrahim. Ibrahim kwa Yaqub ni babu yake, lakini babu bimanzilati al-ab, aljaddu bimanzilati al-ab, babu yuko kwenye daraja ya baba. Na ndio maana nikasema kwamba lau kama aondoka baba yako, anayechukua mamlaka ni nani? Ni babu yako alomzaa baba yako. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika, tutaabudu Mola wako wewe na Mola wa baba zako Ibrahima, manake ndiye aliyewazaa hao, ndio baba mkuu. Na mwingine nani? Ismail. Na mwingine nani? Ishaq. Hapa kwenye taratibu iliyopangwa, ingawa kama kuna atfu, lakini mipango hii imepangwa kufuatana na umri katika hii aya, kwa sababu ameanza na Ibrahim. Ibrahimu kamzaa nani? Ismail. Na Ibrahimu pia kamzaa nani? Ishaq. Hawa ni baba zake nani? Yaqub. Hii imekwenda kwa taratibu ya umri, kwa sababu Ibrahim ndo aliozaa hao, na baada ya Ibrahim ni Ismail. Na katika wakati huu nazungumza hii maudhui ni maudhui munasib. Tuna kisa ambacho imekuwa ni sababu ya kuchinja, ndivyo sio? Kisa hiki ambacho kina sababu ya kuchinja, kuna wengi wajua kuchinja sio kuchinja sababu yake wachinje matajiri. Mmenielewa vizuri? Na hii ina maana hata zaka ni yule alifikisha kiwango tu. Watu wengi wanaona zaka kutolewa, je, nani tajiri fulani ambaye ana uwezo wa kupita kiasi ndio kutoa zaka? Kumbe hata ninyi mnaofanya biashara ndogo ndogo, kama tayari katika hela zako wewe unafikisha rasid, yani nini deposit, baada ya kuzungukiwa na mwaka katika arudhu tijara, katika bidhaa za biashara, ukiweza kupata milioni 8 tu unatakiwa utoe zaka. Usiseme sio za kutolewa zaka. Ratio ya kutoa zaka ni 2.5 katika hizi mali. 2.5 maana yake shilingi 2.5. Kwenye milioni 1 shilingi 25,000 tu. Ni kiwango kidogo sana kuliko yani sijui ni vati au ni vitu gani, waambiwa kwamba wewe bwana hapa kodi yako ni 10%. 10% kwenye milioni ni shilingi ngapi? Mimi sijui sana. 100,000 au sio? Si ndivyo? Ni 100,000. Ni nyingi sana, lakini zaka ni 25,000. Wakati 25,000 kwa laki inaingia mara 4. Haya. Sasa ukiwa na milioni 8 watakiwa utoe. Zikifika hicho kiwango, nasema wastani hizo, kuna wengine wana chini hapo milioni 6 na wengi wanamiliki. Si swala la kuliangalia kwamba mtu aliona mali nyingi. Na nasema hivi kwa sababu hizi option za mali zote wakati wa zamani zinakwenda Baitul Mal almuslimin. Na zaka kuna mafungu yamewekwa kwa watu ambao ni Mbeya 8, yoyote itakayopewa, lakini nidhamu ya dola la Kiislamu, zaka zinapelekwa kwa kiongozi wa dola ya Kiislamu, halafu zikienda kule zinapelekwa sehemu husika, lakini kwa sharti ya kwamba watu walikuwa ni waadilifu. Sasa hivi na hii tarbia walioleleka maswahaba na kulea watoto na mazingira imetupotea sana.
Sasa kitu cha kwanza walikuwa wanachokiangalia kabla ya mambo yoyote mitume, kwanza ni nahia ya itikadi. Je, kwenye ibada mko vipi? Naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan, Mola ambaye ni mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun. Nikakwambia kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho kinatufundisha kwamba nikasema Ismaili ndiye mkubwa. Nasema hivi, yani utakuta kwenye vitabu watu wanaleta maneno mengi khilafu. Je, kichinjwa alikuwa ni Ishaqa au Ismail? Haya ni masala yako, lakini kichinjwa alikuwa ni Ismail, kwa sababu wakati anazaliwa Ismail ilikuwa Ishaqa bado hajapatikana. Bishara ya Nabii Ibrahim, hal ataka dhaifu Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Je, imekuja habari, umeipata wewe habari, historia ya Rasulullah, wageni wa Nabii Ibrahim wakati walipoingia wakamwambia salamu alaikum. Sasa Nabii Ibrahim akawa ametishika, mbona wageni wameniingia ghafla namna hii, wanipa salamu, hawa wageni kina nani? Qalu, akasema salaman wa alaikumus salam qaumun munkarun, ni watu mnanitisha, mna habari gani nyinyi? Wakambashiria kwamba atapata mtoto. Kawaida ya wanawake hata wakija wageni hujibana kwenye kipembe cha nyumba, akawa anasikiliza. Na hata wanawake mara nyingi mpaka leo wakisikiliza, mara nyingi ugeni ukija, aweza kuwa pia adhania labda mume wangu ametafutiwa mke mwingine, kumbe ni malaika watapita kwake, halafu watapita kwa mtoto wa ndugu yake ambaye ni Nabii Lut. Kama sisi tumekuja hapa tumekubashiria kwamba wewe utapata mtoto. Faaqbalat imra'atuhu fi sarratin fasaqqat wajhaha wa qalat ajuzun aqim qalu kadhalik qala rabbuk huwa alayya hayy. Asema mwanamke akawa yuko kipembeni, aliyosikia yale maneno akajiparura uso wake, yani mimi mtu mzima tasa nazaa kweli? Ambaye hivyo ndivyo alivyosema Mola wako. Hapa aliyebashiriwa ilikuwa ni Nabii Ismail. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kisa cha Nabii Ishaqa kuonyesha kwamba Nabii Ismail ndio kichinjwa, kule kwa Nabii Ishaqa kwenye surati Hud alivyobashiriwa kwamba atapata mtoto, lakini akabashiriwa akaambiwa wa min warai Ishaqa Yaqub, wa min warai Ishaqa Yaqub. Ukishampata Ishaqa utampata Yaqubu naye. Sasa kama Ishaqa alikuwa ayo ni kichinjwa, sasa maana yake akichinjwa si kwamba itakuwa hayupo. Sasa mbona kichinjwa alafu chabashiriwa mtoto? Sijui mwanaelewa. Sasa ikaonyesha kwamba Nabii Ismail ndio kilichokuwa ni nini? Ni kichinjwa, na ndiye mkubwa, alizaliwa kwanza, na mama Sara akafanya wivu kuona kwamba sasa hivi nimekuwa siangaliwi mimi, angaliwa fulani. Mwisho Allah akaleta bishara kwa Nabii Sara, akazaliwa Isaka. Sasa ukiangalia sera ya mitume yoyote katika tarbia, hata akitaka kufa anaiangalia dini. Sasa sisi sasa hivi hatuangalii dini sana, tunaangalia watoto wetu, je, tumemwacha vipi kiuwezo na anavyoishi. Lakini swala la dini ni chache. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarbia ameshughulika sana na watoto, pamoja na kwamba katika maisha yake yote anawalea jamii kwa tabia. Kwanza yeye anakuwa ni mfano, innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko chini ya tabia zilizokuwa kubwa, kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi, innakum lan tas'u an-nasa bi'aradikum fas'uhum biakhlaqikum, nyinyi hamtaweza kuwadhibiti watu na kuwaathiri Kwa sababu ya vitu mlivyo navyo, lakini utamdhibiti mtu zaidi na kukufuata kufuatana na tabia yako. Na ndio maana Hajjaj ibn Yusuf siku moja Athaqafi alivyowajaribu kuwauliza watoto walioleleka, halafu mwisho akawauliza swali, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani? Anasema ana ibnu al-Fawwal, mimi ni mtoto wa mtu anayeuza maharage. Tunasema maharage kwa sababu full inafanana na nini? Maharage, muuza maharage. Haya, anta ibnu man? Ana ibnu al-Qassab. Wengine mimi ni mtu dobi, mtoto wa dobi. Mimi ni nani? Mimi ni mtu sijui wa Ibn Jazzar, mtu anaye yani kazi yake ni kusubiri wanyama, akafanya nini? Akapewa kuchinja. Zinaonekana kwamba ni kazi duni. Yule na nani Hajjaj ibn Yusuf akasema, kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu 'anil nasab laysa al-fata man yaqulu kana abi inna al-fata man yaqulu ha ana dha. Yani hakuna muujiza wa kuwa wewe ni shekhe na mwanao humlei, na katika kutaka awe shekhe awe shekhe tu kwa sababu ni mtoto wa shekhe, hiyo hakuna. Hakuna muujiza huo. Au kwamba hata asiposoma atakuja hapa nitamwombea dua. Mtu mwingine anasema mimi nimepata elimu bwana, nilikuwa natumwa tu na shekhe akaniombea dua, sasa ndo hakuna. Sasa akasema kunibna manshita waktasib adaban, kuwa mtoto wa unayetaka, lakini ukitaka ulete athari katika jamii, kuwa na adabu, kuwa na tarbia. Yughnika mahmudu wa anil nasab, itakutosha sifa hiyo ya kuwa na adabu kuliko nasabu yako. Kama una nasabu alafu una tabia za kishenzi, nasabu yako haisaidii kitu. Lakini kama waona umezalika ushenzini lakini ukapata adabu ya dini na tarbia ya dini, basi wewe utavutia, kila mmoja atahitaji kwamba afadhali yule angekuwa ni mwanangu. Kwa hiyo janibu tarbia ni kitu kikubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba ilikuwa akishughulika na malezi hasa ya watoto, na vile vile ilikuwa hamu yake sana ni vijana. Ndugu zangu katika imani, watu wanaoishi na malezi wakija sehemu hawataki wazee. Mimi nimesema ni kweli sio? Sio hivyo tu, sasa hivi hata kazi zina umri. Kwenda jeshini waambiwa tutaka 18, mwisho miaka 22, ikizidi labda miaka 25, miaka 25. Zaidi yapo huendi, kwa sababu mle mna malezi ambayo yamelengwa maalum. Wewe mzee waonekana unajua mambo mengi, yani utarbia uko hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akishughulika ashughulika sana na vijana. Athari ya kushughulika na vijana, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali akifikia miaka mingapi? 7. Wadhribuhum bi'ashri, muanze kuwapiga wakifikia miaka 10. Je, ni nani anayechukua watoto wake? Maana ukichukua watoto na uswali, wakija swali, kuna watu wengine kwa kutoelewa wanagomba, sema hawa watu wadogo wanafujo, hawafai, toka huko, wanawachapa. Kumbe yule mtoto ukimchukua ukija naye kwenye swala akiwa na miaka 10, akiwa na miaka 7 ndio unamfundisha, wala si kumpa tabu kwamba imefika wakati wa alfajiri aje aswali halafu unamchukua unakuja naye kuswali naye. Ile ni tarbia. Sasa hii tarbia imetoka, imetoweka kwa sisi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum li'ashrin, na muwapige wakifikia miaka 10. Halafu wafarriqu baina almadaja, muwafarikishe kati ya malalo, wasilale na dada zao akishafika miaka 10.
Hata kama dada yake, baba mmoja mama mmoja, asilale naye kitanda kimoja. Tarbia hii, kuna watu wamesilimu hasa sehemu za Ulaya. Mnajua watoto wa kizungu kufuatana na lifestyle ya chakula. Sisi lifestyle ya chakula iko ovyo sana. Ima tunakula tunachopata na saa nyingine hatujui hata kula. Asubuhi mzigo, mchana mzigo, akifika usiku mzigo wa chakula, akishakula alala, tayari huyo ashajiumiza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema chakula cha mwanadamu kigawanyike, thuluthun min ta'amihi wa thuluthun min nafasihi wa thuluthun limai. Theluthi moja ni chakula, theluthi ya pili ni maji, na theluthi ya pili sehemu ya kupumua. Ikiwa lifestyle ya chakula, ile menu yako iko vizuri, kama kijiugali kidogo, mboga mboga kwa wingi, sijui matunda umekula, yani ukizoea hivyo unakuwa afya yako unakuwa vizuri sana. Mpaka wazungu wakija huko, kuna mmoja asema, unajua sisi kwa nini sisi tuna uwezo, tunapanda milima, unabeba hema kubwa kubwa sana kwa muda mrefu. Naambia sijui. Sisemi hii ni dalili, naambia tu jinsi walivyopanga. Sasa ni mtume wenu anasema kichakula lazima kiwe na mpangilio. Asema menu yetu sisi inakuwa nzuri sana ya chakula, sio kubomeka tu ndani ya matumbo ukajaza kesho kutwa, yani hapa panauma, kwa sababu ona sasa hivi uko active, lakini nakuhakikishia ukishashiba sasa hivi huwezi kusikiliza, unasinzia. Sasa nataka kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ni muujiza katika tarbia katika kila sehemu. Alivyohimiza watoto kule Ulaya sasa hivi kumepatikana kwa hali halisi, kwa malezi yao sio ya Kiislamu. Hawa watoto sasa hivi wameharibikiwa. Wao wanapeana bahasha, na kwa vile kuna uhuru kila kitu, hakuna udhibiti. Na kama haya yameingia sasa hivi kwamba ni mtu huru hata mwanamume kumpanda, wao saa nyingine wanaharibika. Huku bado kuna utamaduni wa Kiafrika kwamba hivi vitu wanavichukia. Na ukitaka kuona hivyo katika mtu ambaye ana utamaduni huu anachukia kwa moyo mmoja, hakuna mtu kama Museveni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake afanye nini? Apewe. Yani anapigwa vita. Hivi karibuni ilikuwa akiumwa, mshasikia mpaka watu wasema hawa jamaa washampiga sumu nini, maanake hawataki mambo haya. Yani nasema hivi, vitu ni vingi vinaanza kwa vijana, vinaanza kwa watoto. Tuwe makini katika tarbia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuko makini na watoto. Hana watoto wa kiume wamuondokea mapema, lakini hamwachi mtoto yoyote kumpa malezi. Kwa mfano, Abdullah ibn Abbas alikuwa ni kijana mdogo, lakini hebu angalia kwa nini ilikuwa akimpandisha kwenye farasi wake au ngamia wake, anamweka nyuma, anakwenda naye sehemu yoyote. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu mtoto ana vitu ambavyo sisi hatuna. Wewe sasa hivi kama mimi hapa na mtu kama mimi akitaka kutoka pale nje, siona pale pana vidando au sivyo? Basi utamuona katika kwenda kwake lazima aangalie, hiki kidando kipo au vipi, ndivyo sivyo? Lakini mtoto utakuta aruka mbio ta ta, yuko sharp sana. Halafu wewe wasema tu kweli mtoto bwana, sio hivyo. Yaani zile miti zake ndani ya mwili na mwili wake unakubali vile. Sasa katika kukubali vile ni kila kitu, hata kunasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muwafarikishe kwenye malalo, Ni kwamba mtoto wa kiume hata mtoto wa kike, kuna watoto wa kike wallahi wanabalehe wana miaka 10. Ni kweli sio? Wanabalehe wana miaka 10, au sio? Na mtoto wa kiume akifika miaka 10, samahani sana, mwanamume, wanaume kama sisi huwa mtazama akikojoa, akitoa ule ugoro, ule mkojo unatoka wapi? Unatoka kiume au mkojo unalala chini? Sasa mzee mwenye akili, mbona huyu mtoto ni mdogo lakini akikojoa hauruki namna hiyo, una nini? Unaanguka chini. Sio hivyo tu, hata mtoto akiwa mdogo amekuwa ndio unamfanyia jambo, unamtairia, halafu pia unamwangalia baada ya kutairia ule mkojo unatoka vipi. Lau kama yatokea waruka wa kuingia mpaka uso, wewe unaona umeingia na mkojo, lakini wafurahi, nilizompigia jambo mkojo mpaka ulikuja kwenye macho. Yaani kuna vitu vingi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia katika tarbia, miaka 10 hii ni miaka ya hatari, ni miaka ya hatari sana. Ndipo mtoto aweza hata dada yake, yule dada kama ana yule ambaye ni ndugu yake, hata awe baba mmoja, akifika miaka 10 hana ile akili kwamba huyu si ndugu yangu. Kama atakuwa ameanza kukua na alala naye pamoja na mtoto lazima kama yuko mzima, kila alfajiri wamkuta yuko smart. Ni kweli sio? Sasa kama amelala naye akawa na yule mtoto ajisikia kuna joto na kuna baridi, halafu ikawa ile baridi yakimaliza kakake inakuwaje? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikifika wana miaka 10 wafarikisheni kwenye malalo. Wafarikishe kwenye malalo, wasilale pamoja, wafarikisheni kwenye malalo, wasilale na baba zao pia au na mama zao. Hii ni tarbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashughulika sana kwenye tarbia. Kumchukua Ibn Abbas ni kijana ana miaka 10. Nini maana yake? Anataka kumpa ilmu, kwa sababu al-ilmu fi sighar kan-naqshi fi al-hajar. Al-ilmu fi sighari kan-naqshi fi al-hajar. Elimu kwenye utoto ni kama maandishi yanoandikwa kwenye jiwe. Wewe angalia ukipita barabarani kwenye mawe, watu walioandika zamani wakawa wameandika, au kama mnavyosoma historia, ambayo historia hii ina kitu ambacho kinatupotezea sisi bila kujua, na watoto wote wanasomeshwa Tanzania. Sijui kama sasa hivi mitaala hii imeshafutwa. Nakwambia fuvu la kale duniani lilipatikana wapi? Kwa mlivyosoma. Kondoa, Kondoa Irangi, au sivyo? Ukienda kule kuna kumbukumbu ya maandishi watu wa zamani. Lakini kwa bahati mbaya historia hii inatuambia kana kwamba sisi wa Tanzania asili yetu ni manyani au Afrika, au sivyo? Na dhana hii ni dhana ya Myahudi mmoja anaitwa Dr. Leakey. Anaitwa Dr. Leakey. Mwaka 59 ndio kaitoa dhana hii kwamba miongoni mwa uchunguzi wake kakuta kwamba mwanadamu, na ni dhana ya Kiyahudi kwamba mwanadamu asili yake ni nyani au sokwe mtu. Kwa hiyo aliishi miaka akaishi, mwisho akakatika mkia akawa ni mtu kamili. Sasa maana yake katika genetics, ikiwa asili yake ni sokwe mtu, ilikuwa kuna siku moja sisi itokee katika mambo ya uzazi uzae sokwe mtu, hatujazaa hata siku moja. Nini hii dhana hii katika malezi? Ni kuleta dhana kwamba Waislamu wasiseme kwamba kuna Allah ameumba Adamu na akawa kuna dini na nini, lakini sasa imetokea tu sudfa, yani natural, kwamba msokwe mtu akabadilika au ni mdudu akabadilika. Sijui dhana hii bado ipo au haipo, lakini kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeonyesha kwamba Allah amemuumba Adam na sunna na tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anashughulikia watoto. Sasa narudi hapa, Ibn Abbas anakwenda naye ana miaka 10. Wakati huo huo turudi tena, Nabii Ibrahim amejenga Al-Kaaba na mwanawe akiwa ana miaka 10 au 13. Mmenielewa vizuri?
Kwa sababu Allah amesema falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia wakati wa kuhangaika naye, hapo ana miaka 7. Na kisa hiki kinatufundisha kwamba kumbe mitume ilikuwa ina tarbia kali sana. Halafu kuna kitu ambacho huwa nakieleza, sina dalili ya kusema nacho, lakini baada ya kuchunguza, hawa watoto sisi wazazi tutakiwa tuwe karibu nao sana, na hasa baba. Niwaambie kwa nini. Watoto ukiwazaa, hata kama wewe wawashughulikia, lakini watoto mara nyingi ni wa mama. Mtoto akiwa na mama yake, hata ukimuiba wewe, lazima kuna siku atatafuta mama, na huwezi kumwambia hana mama akakubali. Lakini mtoto anaweza akatiwa sumu na baba, wewe huna baba na ule si baba yako, akakubali. Ni kweli si kweli? Halafu waweza ukashughulika, lakini mwisho wake watoto kama hakupata tarbia nzuri, wewe baba umekuwa mzee, huwezi, hataki kukulea, amlea mama yake, kisha akupa maelezo, wewe baba si ulimtupa mtoto, kisha sasa nilimtupa mtoto, nilikutupa wewe, wewe mama yako alimfanyaje mpaka kutupa wewe? Kwa mfano, sijui mnielewa vizuri. Kwa hiyo wazazi wawe karibu, hasa kina baba. Halafu jengine, watoto wengi waliofaulu katika malezi ni watoto ambao walifuata miongozo ya baba yao, sio miongozo ya mama. Kwa sababu mama ana huruma hata za kijinga pia ampa mtoto, na halafu anasema wajua babako amenitesa, alikwenda kuoa wake wengine, kumbe aeleza wivu tu, na yule mtoto naye achukua ile wivu. Lakini sasa mwanamume atakiwa awe karibu, na ndio maana utakuta, narudi hapa kwa Ismail, hebu fikiria katika wakati wa leo, haya malezi ni malezi makubwa sana. Mtu ana miaka 7 asema inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi kila nikikaa naona naota, na kila nikitembea naona wewe nakuchinja wewe, fanzur madha tara, vipi unaonaje? Amshauri. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Hii miaka hii 10 ameelewa yuko Allah, amwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya uliloamrishwa. Ameamrishwa na nani? Na Allah. Sasa mtoto wetu sisi afika miaka 7 hamjui Allah, lakini amjua Mayele, ajua Messi, ajua nani, akija feli kwenye tabia. Mtoto ana miaka 10 hajui maswahaba, hajui sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lakini anajua kusachi simu, anajua kusachi TV, anajua kusachi movie zote zilikuwa nini, anajua nini kipindi hiki kipo cha kina nani sasa hivi mimi sijui, lakini nilikuwa kuna kipindi kimoja niko Nairobi nikaona kinapasha kipindi cha wale Waturuki, lakini ile movie ile kwao wanaichukia kwa sababu inaeleza kama ubwana na utwana, utumwa. Sasa wale ambao walifanywa utumwa ikionyeshwa ile mara watakupigana, lakini sisi tunaona ni malezi, kwa sababu malezi ya watoto wetu sisi ni mazingira, malezi ya watoto wetu sisi ni luninga TV, malezi ya watoto sisi ni yani mambo chungu mzima, lakini watoto wengi hawapati malezi kwa baba zao. Sasa janibu hii ya malezi sisi tumeipoteza sana. Mtu anaambiwa inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naona kwenye usingizi kuwa na kuchinja. Fanzur madha tara, una rai gani? Hebu sema. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin, mimi nitavumilia. Na nini? Hii ni ndoto ambayo Nabii Ibrahimu ilikuwa akiota inamjia, na yeye Nabii Ibrahimu alisema kwamba mimi ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah. Sasa alivyokuwa ni kipenzi cha Allah lazima ujaribiwe. Na wewe shekhe pia, mimi ni shekhe, usipende kudharau watoto wa mwenzako ukasema hii wewe wajua kulea wewe, utaonyeshwa mambo mpaka utakujalia, utakuja muona yule mtoto wako wewe ulimzaa, sasa unaingia mtihani. Ha, yule si ni shekhe, mbona naye sasa hivi yamshinda?
Sio tuelewana? Sasa angalia miaka 7, miaka 10. Ina maana katika wakati huu sio kuchinja tu. Kwenye tukio hili tunajifundisha kwamba pia malezi ya watoto, kwa sababu hii kuchinja fidia ni baada ya kuonekana pia huyu mtoto alivyojibu na alivyokuwa na msimamo, na ibilisi au shaitani akawa anatembea. Katika kisa ambayo ni sira au tarehe, vile vikuba vitatu vilivyokuwa vipo Mina vikawa vinatupwa mawe, huku asema waenda mtupa shetani. Hii kumtupa shetani maana yake wanakili historia kwamba Nabii Ibrahimu hapa alimpiga mawe yule shaitani. Alikwenda kwa watu watatu, alikwenda na kwa Nabii Ibrahim akapewa jibu, intaliq minni ya aduwa rahman turidu minni mukhalafata rahman, ondoka ewe adui wa Allah, unataka mimi ni mukhalifu amri ya Allah aliyonipa ya kumchinja mwanangu. Akamtupa vijiwe. Akaenda kwa mwanawe. Alipokwenda kwa mtoto, naye mtoto akampiga mawe, akasema in kana Allahu qad amara fa alayhi an yuti'a maulah, ikiwa Allah amemuhimiza baba yangu hivi kwa anichinje, basi baba ni wajibu wake kumtii Mola wake. Na mama naye alipata tarbia pia akapigwa, vikawa ni vikuta vingapi? Vitatu. Hizi zimebaki ni historia kwetu, lakini pia ni mafunzo ya tarbia kwetu sisi, kwamba watu wakienda kule kuvitupia mawe vikuta hivi vitatu mpaka wamalize hija, lazima wavitupie. Lakini pia ni kuona huyu mtoto amepata mafunzo kiasi gani, kiasi ya kwamba baba amemsikiliza Allah na mtoto anamsikiliza baba, huko akamwambia, hakumwambia if'al ma ta'mur. Ninyi wasomi mmeshasikia, ya abati if'al ma ta'mur, baba fanya hilo unalolitaka. Hapana, kuonyesha mtoto ameleleka, alijua kwamba baba anachofanya si amri yake, lakini ni tarbia amepewa na nani? Na Allah, kuonyesha malezi aliyoleka. Sema ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minasabirin, utanikuta mimi ni katika mtu ni mwenye kuvumilia. Na hapa kweli ni kuvumilia, kwa sababu hapa ni makamu balaa, pa mtihani, na mahala pa mitihani yaibidi kuvumilia. Ukipata mtihani ubidi uvumilie, na aya ikasema satajiduni insha Allahu minasabirin. Lakini kule kwa Nabii Musa ni mahala pa muamala. Allah akamwambia, akasema ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Lakini kule akasema satajiduni insha Allah minas salihin, utanikuta mimi ni katika mtekelezaji wa ukweli, kwa sababu masuala ya muamala yahitaji ukweli. Mtoto katika tarbia ni mtu muhimu sana. Kama unavyoona watu wanachukua watoto wao wanawapeleka kwenye madukani mwao, kwenye biashara zao, nini malengo yake? Kumfunza jinsi ya kutunza mali na kwamba hizi fedha zisipotee, wewe ndiye mwanangu. Na vivyo kwenye dini. Lakini nataka kusema kwa nini mtoto ndio sana inaya bitarbia? Kwa sababu vijana ndio wenye ushindi. Ukitaka kushinda, ukitaka dini iwe sawa sawa, basi waanze kuishika watoto tokea wadogo. Na maana yake utamlea kielimu, utamlea kila majambo. Uangalie huu Uislamu ulishinda kwa sababu ya vijana. Darul Arqam ibn Abil Arqam ndiyo nyumba iliyokuwa wakilelewa vijana na wakipewa Uislamu kwamba nyinyi ndio mtauokoa Uislamu.
Watu wengi wataja Darul Arqam, Darun Nadwa. Darun Nadwa ni nyumba ya kupanga mikakati ya kuumaliza Uislamu, kwa sababu ni nyumba ilikuwa ni ya makafiri. Wanapanga, je, huyu Mtume Muhammad au huyu Muhammad amekuja ana hawa vijana, asema sisi tuache ushirikina, tufanye vipi? Ilikuwa wanakaa Darun Nadwa, kukiwa ukisikia amrun qudhiya bil-laili, basi wanakutana Darun Nadwa. Hata siku walioamua kwamba tuwasusie Banu Hashim kwa sababu kumekuja huyu mtu ataka kuharibu maadili, watu walikaa kwenye Darun Nadwa. Na Waislamu nao wana Darul Arqam ibn Abil Arqam. Arqam ibn Abil Arqam ndo aliotoa nyumba yake kwa ajili ya darasa za Waislamu kupanga mikakati Uislamu utakwenda vipi. Lakini waliohudhuria pale wengi walikuwa ni vijana. Umar ibn Khattab alikuwa na miaka 27. Ni kijana sio kijana? Saad ibn Abi Waqas alikuwa na miaka sijui 16. Ali ibn Abi Talib alikuwa sijui na miaka 12. Ni vijana si vijana? Abdullah ibn Abbas walikuwa wadogo. Kina Abdullah ibn Umar pia walikuwa ni vijana lakini ni wadogo, lakini wote wanaenda kusikiliza baraza kuhusu Uislamu. Kwa hiyo kushughulikia vijana ni kitu kimoja muhimu sana. Leo nikimalizie niwaambie, katika sehemu za kulea vijana ni madaris, mashule. Waislamu tunatakiwa tuandae mashule ambayo mashule haya lazima wawe kuna watu ni watu wa nidhamu, lakini wa kuichunga dini. Sio nidhamu tu ya kwamba huu ndio msimamo wetu wa shule. Je, katika nidhamu hizi dini imo? Sijui nyinyi mwaona twenda vipi? Manake sisi sasa hivi twaishi sana na migogoro, na umma ulienuka kwa sababu ya vijana. Mpaka mmoja akasema, man lilghalabi siwa shabab idha takathafat as-sahab. Vile vita walivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu kule na Hunaini, walikuwa wakipambana, wale walioambiwa waruke sama sote watoke nyuma ya pili walikuwa vijana. Likachukuliwa le manjanik teo, ukiwa shamba kuna ile inayokamba inayofungwa ikatiwa jiwe, sasa ile inakuwa ni ndefu huku na huku, kati limebetiwa jiwe kubwa laitwa Fatuma, ile ukapigwa ule ukuta, wenye nguvu za vile ni vijana. Wazee wanatumika lakini kwenye busara ya kutoa miongozo, lakini vijana wanatumika kwenye harakati zozote za mapambano. Pia kusoma, ingawa tuna ulazima wa kusoma, lakini vijana ndio namba moja. Sasa tuangalie sisi tarbia yetu ya vijana. Je, twawatia itikadi sahihi? Kwa sababu ukitaka mabadiliko usiangalie leo, wala usiwe na haraka. Tia hizi sumu zako za kusomesha na nini, mabadiliko yatakuja baadaye. Sasa janibu tarbia, ukilea, Mtume sallallahu alayhi wasallam amchukua Ibn Abbas anakwenda naye, halafu amfundisha, ya ghulam inni uallimuka kalimati, kijana, mimi nataka nikufundishe maneno. Ilikuwa ni kijana mdogo. Kisha amemweka sehemu ya fahari. Wewe ukiwa na pikipiki, mtoto wako ukimpakia nyuma pikipiki anasikia raha sana, unasema vile akikumbatia unajisikia. Sasa usione lile kumbatia, kwanza unamjenga mapenzi akupende. Na nimewaambia katika watu ambao wawe makini na wawe karibu sana mama yao, kwa lazima tokea ni mdogo ni baba. Mama hata kama haiko nao, Mama sasa akakuachia watoto, akakutupia watoto sita, ukalelewa na mashangazi, au sivyo? Watoto wakikua hawataki shangazi wala baba. Jamani wazee, niambieni, ndivyo sivyo? Na wewe ndio uliohangaika ukaenda kudanganya, ukauza sura, mimi bwana sijui nauguliwa. Kumbe huugulii, mtoto wako amekwama kulipa fees. Sijui mtoto wangu atakuwa operation, wataja operation wala hana operation, kumbe wataka umlee mtoto. Baba ndio anayehangaika. Akiumwa mfate baba yako, ndivyo sivyo? Unataka chakula, nenda kamwambie baba yako. Nataka hela ya shule, na mimi nenda kwa baba yako. Umeme umekatwa, nenda kwa baba yako. Sijui maji yanakatwa, nenda kwa baba yako. Nani anayefanya malezi yao? Ni baba. Kama ulivyokuwa na nafasi hii, uhakikishe baba unachukua nafasi yako, kwa sababu ndivyo alivyosema Allah, ar-rijalu qawwamuna ala nisa, maana ni wenye kusimamia, maana ndio walezi wa wanawake, na kama ni mlezi wa mwanamke basi ni mlezi wa watoto. Sasa hivi watoto tumewatupa, hatuwaangalii kwenye mavazi, hatuwaangalii kwenye kutoka. Watoto mtu akishakuwa, kwa sababu mtoto ana marahili ya namna ya kumlea. Akiwa mtoto mdogo amezaliwa bado hajakuwa na hivyo, mtoto ana nafasi kama mfalme. Nyinyi mwasemaje? Sijui mtoto wangu aumwa leo, eh? Hata amefanya nini, amekutia mikojo pia wacheka. Mtoto yani huyu huku wacheka naye, ukija wamchukua wamshumu, maana mdogo hajafikia. Akianza kufika kama miaka 4, mtoto anakuwa mtumwa wako, sababu anaelewa. Ndio wakati ambapo unachukua fimbo, akikosea unamchapa. Ukimchapa katika tarbia, anaelewa kwamba hili jambo bwana baba yangu halipendi hili, anaacha. Hiyo ni marhala, ni stage. Kuna stage akija mtoto akishafika kama miaka 18 amekuwa ana akili timamu. Ndio maana kule Mtume akasema wadhribuhum li'ashrin, mchape kwa nini? Kwa miaka 10. Maana pale anakuwa ni mtumwa wako katika malezi. Akifika 18 mtoto sasa anakuwa rafiki yako. Njoo babangu, wajua wale dada zako Fatuma nani, mkitoka hapa lazima muangalie vizuri sana. Au nyinyi mwasemaje? Sio kwamba ni security, awaangalie kina dada. Sasa mtoto wa kiume ana tabia, ukimwambia hivyo, yani akiwakuta dada zake ajifaharisha, mimi ndio zaidi baada ya baba. Lakini ile ni tabia. Akishafika ana miaka 30 mtoto anakuwa ndugu yako. Muonyeshe sehemu zako zote za msingi, yani utarbia. Akienda mbele, yeye ndio mshauri sana. Watu wanakuika kitimoto, baba bwana, hili jambo si hatutaki, mbona unapenda kukaa sehemu fulani? Sisi tumeshindwa na wazungu. Wazungu wanalia watoto katika malezi yao, lakini wako makini, wanacheza, wanakwenda wapi, wana nini. Sisi wakimbia watoto. Na halafu wana ushirikiano baba na mama. Sisi ushirikiano pia unatoka. Wewe watia amri hii, ndani kuna mashindano kama kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo watoto wanapotea. Mtoto umetoa amri, mimi bwana nataka saa fulani awepo, nataka huyo haswali, huyo haifai kushughulika sana. Mama anaficha siri, anazungumza naye, sijui uko unapokaa waumia. Kwa hiyo kina baba lazima kwenye malezi muwe mbele. Sasa ukiangalia mitume mpaka huyu mtu atakapochinjwa, lakini still yuko tayari kwa kufuata malezi. Sasa hivi ukisema hivyo utachinjwa wewe. Sisi tuelewana. Sasa ndio maana pia pamoja na kwamba amepinda, saa nyingine wanapinda, anakuona baba unachelewa katika kutumia mali, anakuombea ufe. Lakini mtoto mwema hapana, hata akiwa mzee, na mzee ana faida kwa mtoto aliyeelewa. Wewe hapo ukiwepo, unakwambia wewe kijana, usije ukatamani ukasema kwamba ile dingi afadhali ningeondoka. Wallahi mtu akitaka kukudhuru Aweza asikudhuru kwa kumtazama babako. Je, fulani akijua? Ipo haipo? Sasa janibu tarbia ni vitu vya msingi sana watoto tunao karibu. Lakini sasa hivi hali imebadilika, watu wanachukua maeneo kwa kulea vijana na wanawaandaa. Je, sisi maeneo yetu tunafanyia kazi? Sasa lazima tugawane majukumu. Kuna wanaolea kwa vitendo na hawana kitu, na kunao wanaolea kwa sababu wana uwezo wa kutoa. Ndio hizi sadaka, zaka, kujitolea, wakfu. Lakini hizi zitakwenda kwa mambo mawili: ukweli na uaminifu, la tatu ikhlas. Tutatoboa. Vinginevyo, kama lengo letu sio kwamba Uislamu uende mbele, vitakuwa halafu vitaharibika kwa sababu ya nyoyo zetu zilivyokuwa zimeharibika. Haziuangalii Uislamu katika tarbia, haziuangalii Uislamu katika kwenda mbele. Sasa haya tuyaige, kwa sababu la sivyo mtoto utamkosa duniani na akhera. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema hivi, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, wale ambao walioamini na kizazi chao kikafuata imani. Imani itakuja vipi? Itakuja kwenye malezi. Hawa tutawakutanisha na watoto wao akhera. Watoto wakikosa malezi duniani ya kidini, mtoto atakuja simama siku moja sema huyu baba inafaa ni muue huyu, kwa sababu hana mwongozo, hakuleleka hivyo. Na dini ndio inomtia hofu ya Allah. Kwani ukisikia Ulaya mtoto anampiga kofi baba yake, na wewe baba usisubutu usiseme kitu, kwa sababu kule haitakiwi kuwasomesha watu dini. Angalia hili tukio lilotokea hivi karibuni Ujerumani. Yule mtoto kunasomeshwa elimu ya jinsia moja. Yule mtoto akasema hivi, sisi tumesomeshwa na baba ametuambia tarbia hii, haya ni haramu. Ilipigwa simu tu polisi, akaja yule mtoto akachukuliwa, ambaye hamumpati tena, tunamlea huko. Nini maana kumlea huko? Kwamba tutamfanya hanithi. Maana hii mtoto amewashinda kwa sababu mwamtia malezi ya Kiislamu. Nimezungumza haya malezi kwa sababu haya malezi ndio yatawafanya watoto watakuwa katika yale malezi tunayoyataka ya Kiislamu. Tunaanza na watoto. Nyinyi mnaonaje makanisa yalivyokuwa na chekechea? Kuna free ile, wana uji, wana kila kitu, asiende kwingine. Mimi nakula hapo hoteli, wallahi, na kitoto kidogo kimekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile alifanya, alikula na mtoto mdogo. Sasa akamwona yule mtoto mkono unaacha ile sehemu ya kula kwake, anakwenda kule anapokula mtu mzima, au sivyo? Halafu akamwangalia, hakusema bismillah, au sivyo? Na ndio baraka ya kile chakula, na ndio Uislamu. Akamwambia, ya ghulam, samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Ewe mtoto, piga bismillah, ule kwa mkono wako wa kulia. Ni malezi, sio malezi? Halafu ule kiki kinachokuelekea, usile kule. Sasa yote haya ni malezi. Sasa niko pale hoteli, kitoto kimeletewa chakula, na mimi pale asubuhi nimeagiza nilichoagiza na juisi. Kabla ya kula bwana, kile kitoto cha fanya. Yaani nikajua, oh, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, amen. Alafu taanza kula chakula pia akibatiza, ndivyo sivyo? Kumbe sisi ukisema bismillah watu hawaelewi. Watu wengi wakila hawasemi bismillah. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ukila ukisema bismillah huwezi kula na shaitani. Na Mtume katufundisha ukila chakula ukisahau bismillah umekuwa una hamu ya chakula, basi inayofuata sema bismillah awwalahu akhira wa akhirahu.
Kwa jina la Allah, nimesahau mimi ile ya mwanzo na ya mwisho pia bismillah. Ukila kile chakula, yule anayekula naye shetani kwa kusema ile bismillah na kitapika. Na hii ni faida ya malezi. Leo watu wamekwenda chukua malezi, akila anachukua kijiko kisha anamuiga mzungu, kwa sababu just mzungu ameendelea anakula kwa kushoto. Anakata uma alafu nyama anaitia kwa kushoto. We baba unanyamaza kimya, maendeleo. Unamharibu kimalezi. Unambia we, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi waliyuti biyaminihi waliyakhudh biyaminihi fa inna ash-shaytana ya'kul bishimalihi wa ya'khudh bishimalihi. Akila mmoja wenu ale kwa mkono wake wa kulia na achukue kwa mkono wake wa kulia na atoe kwa mkono wa kulia, kwa sababu shaitani anakula kwa kushoto. Leo mtoto anakupa kitu kwa mkono wa kushoto alafu akuhoji, kwani mkono si mkono tu, si vyote kaviumba Allah. Huyo hakupata tarbia, lakini angepata tarbia ya Kiislamu angekula kwa nidhamu na sheria. Nyinyi hamjui, watu wanatuangalia na wanajua hii ni dini ya kweli, alafu wanasema oh, jamaa wakiwa sawa sawa mambo yatakuwa sawa, lakini wao wenyewe hawako sawa. Naam. Yana. Shukran. Aha.
Shekhe, mke na mume wametengana, na mimi nikasikia kwamba mtoto kabla hajafikisha miaka 7 basi akae kwa mama. Sasa mara nyingine nimeona baada ya wale kutengana, baba anakwenda kumchukua mtoto hata kama kichanga.
Haya, endelea maswali. Umefika.
Naomba tusaidie hapo, inatakiwaje?
Wallahi, kumchukua mtoto mchanga umemdhulumu kwenye haki ya mama yake. Kwa sababu gani? Sisi ni wanaume. Wala tansau alfadla bainakum, ndivyo Allah alivyosema, msisahau ule wema kati yenu. Kukorofishana sijui kufanyaje ni mambo yanatokea, lakini kwamba unamchukua mchanga ili waona wamkomoa yule mwanamke, anachukua mwanangu. Hasa sasa hivi hakuna anayeweza kulea mtoto wa mwenzake. Na sisi wanaume kwa kukaa na watoto si walezi hivyo, kwa sababu sisi ni watu wa kuhangaika. Sasa tu ni kuvumilia. Kama mama hana malezi mazuri, kwa sababu yaweza kuwa mama mwenyewe ni muhuni, ikawa kuna itirari, usubiri labda miaka 3 mtoto asema aleleke, lakini lazima katika kulea basi umpelekee ndugu yako wewe. Usiamini, sisi wanaume tuna kitu kimoja, wamchukua mtoto alafu wazungumza na mke uliomuingiza ukamtoa mke yule. Ni kweli si kweli? Sasa mimi waweza ukanilea watoto wangu, mwanamke hawezi kulea watoto wako. Yataka mke aliyepata tarbia kweli, lakini akishazaa mtoto wake huwa katika hata ugavi wa vitu huwa anachoyo na mtoto yule wa mwingine, kwa sababu yule hata kama hayupo basi ni mwivu wake yule, ni mkeweza. Afadhali ujikaze, kama haelewi hakuna budi oa mke mwingine, au itokee kwamba amekutupia yule mtoto, kwamba ushatupiwa, kwamba mimi kama ni hivyo chukua watoto wako, tafuta ambaye ni ndugu yako. Au ukiishi nyumbani na huyu mama mwingine, basi kuwe kuna dada yako achunge hao watoto wa kaka yake, kwa sababu wako watoto kwa jua walioachwa na mama wa kambo, badala kile chakula akile vizuri, aweza kuwa upande wake akazidiwa chumvi, akazidishiwa chumvi. Wamuona mtoto wa konda hujui nini, na akisema agombeshwa, na ukija tu aanza maneno, huyu mtoto wako mimi hanipendi, hasikii, kumbe muongo ni yeye. Kwa hiyo hizo sehemu tunatakiwa tuwe makini sana, na tusighilibiwe sehemu ya mapenzi ukamtupa mtoto ukampotezea haki zake. Kwa hiyo kumchukua mtoto mchanga si sahihi. Mwache apate huruma za mama yake, labda awe mama yake ni muovu hivyo, ukitaka kumchukua kuwe yuko mtu yuko tayari kumlea yule mtoto, lakini katika watu wako wewe.
Na wa kwanza awe ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, au wewe ni kijana una mama yako ambaye yule mtoto ni mjukuu wake, akimlea anamuona kama mtoto wake kwa sababu anakuona kama wewe. Sio umpelekee mama wa kambo. Na nyinyi mnaziona athari, na ndio zilizofanya wanaume, alimwacha mke ni mtu mwovu, akaweka watoto wake. Mwanamume mwenyewe akija akachunguza, mbona watoto wangu wakija hawakirimiwi chakula kuliko wale watoto wa kwao wanakirimiwa zaidi? Mbona watoto wangu wananyongea wala wanakuwa zaidi? Basi unamuona mtu asema enda kumrejea, wala hamwambiwi enda mrejea. Akija pale, mbona umemrejea? Umemrejea? Naambia hapana, wewe watoto wangu ukae nao vizuri. Kwa sababu si hatukai ndani. Wewe una biashara saa zote uko biashara, mtoto akala naye. Na pia kuna hii hali mtoto kukaa na dada ya kazi. Dada wa kazi wengi wametufanyia ufisadi. Ni kweli si kweli? Mtoto alia sana aweza akampiga. Sasa hivi kuna vitu vimekuja vya maendeleo, vimekuwa kama ni vilezi. CCTV ina kamera, halafu ina vitu vya kunyonya kwamba je, nilivyotaka kumefanywaje. Watu hawajagundua kumbe visa chungu mzima vimetokea. Mtoto bwana kumbe akija awekwa kwenye boksi, apewi chakula, mtoto mpaka anaumia. Lakini sasa hivi kuna vyombo, kumbe huyu kamfinya. Au kuna watoto wengine hali na hana tabia ya kulia, kuna watoto wengine. Sasa mtu mlezi anafanya makusudi, huyu halie, finya finya. Na ndio maana tukaambiwa tuvumilie tukishakuwa na wake, na ukitafuta utafute mke bora. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, mpate mwenye dini itakithiri kheri kwenye mikono yako. Au fadhfar bidhati dini, mpate mwenye dini. Usipompata mwenye dini, taribat yadaka, itaramba michanga mikono yako, maana utaruka patupu. Na ukae naye uvumilie. Na siri ya ndoa ni uvumilivu na maelewano, kwa sababu asohili ana lile, au sivyo? Wewe hapo kwa umri wako usivione vidirisha na milango, ujue majumbani kuna mambo. Ndio maana watu wa zamani waliweza kuvumilia, wakajukuu, wakatukuu, wakapata vilembwe, na kama ana umri anaviona vinying'inya, au sivyo? Utamwona na mama yule yule. Sio kwamba kuna mazuri ya hivyo, lakini ni kuvumilia katika janibu tarbia, malezi, ili azione ndoto zake. Halafu ukivumilia ndo wapata zile ndoto ulizotaka. Mwisho mnakuja kuwa wewe na mke na mume muonekana kama ndugu moja, na wala huwezi kumwacha. Kama mwanamume una nguvu, waweza kutafuta mwingine. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Saa nyingine mimi nawaambia nyinyi wazee, mwanamke akishaanza kujukuu akiwa mkubwa, mwingine amkimbia mume wake. Ni kweli si kweli? Eti mzee, ni kweli si kweli? Sisemi wakimbia. Iko haiko. Akimbia na mwanamume uko vizuri, wala vyakula vizuri na virutubisho, lakini yeye ajiona ni mzee, tena hana shughuli na wewe. Mimi sijui huko nani apiga fujo, wewe ni mwanamume. Ndio inachokufanya sasa ungetafuta kidogo dogo, au sivyo? Kikaa cha kupoza inakuwa vitu vya namna hiyo, lakini yahitaji uvumilivu kwa kuangalia tarbia na malezi ya watoto. Na saa nyingine mtoto ukiwa naye na akiwa una mama yake, ndio anapopata nafasi wewe kufanyiwa wema. Lakini wanawake wengine ishakuwa mmeepukana, waweza kujalia kutaka watoto wako, hawaji, wanakwenda kwa mama yao, wakati wewe kheri yote umefanya kwa watoto wako na mambo yote umeyamaliza kwa watoto wako. Ila mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sio swala. Sasa hivi tuna ugonjwa mkubwa katika mirathi. Mimi si wanaume wengi wanadhulumiwa mirathi. Wewe una haki, ukimkuta mwanamke ana mali, amekufa, hana watoto, wewe una nusu ya mali, ndivyo sivyo? Amezaa na watoto, wewe una robo ya mali, lakini wanaume wengi wananyima. Ni kweli si kweli? Naende zake tena mashemeji kwa maana yake alikuja na mali yake, bora acheka. Kweli si kweli? Lakini mali yako wewe unaoitafuta amekuja ikuta, Wallahi ukiondoka asema tulichuma wote pamoja. Na mama aliyokuzaa akakosa kurithishwa, mke akaja na watoto asema enda mahakamani, tena mimi kazalisha watoto, hii mali yangu doa. Mwanamke dana amwambia mkwe wake. Hili nyinyi mnaliangaliaje? Kwa hiyo lazima tuwape watu malezi mazuri, wajue haki zao, wamuogope Allah kuhusu mali ambayo Allah ameitawanya na akaigawa kwa wanadamu kwa mfumo maalum na kwa maslaha